Ndugu zangu wapendwa, habari za usiku, karibuni tena katika siku ya Jumatatu ya mwisho katika project 100 Days of Transformation, zile siku 100 tulizoziweka. Leo ni Jumatatu ya mwisho, lakini ni Jumatatu special sana kwa sababu tunapokuwa tunamaliza project 100 Days of Transformation ni mwanzo wa project kubwa. Kwa hiyo tunapaswa kumalizia kwa nguvu, tunapaswa kumalizia kwa kishindo. Na siku ya leo tunasoma blockchain technology. Kwa kifupi nitashare screen yangu hapa, nitashare screen yangu ili basi niweze nikaweka notes zangu hapa. Hizi notes ni za Kiingereza lakini nitazitafsiri kwa Kiswahili, lakini sito base sana hapa. Kitu ambacho tunatakiwa kukumbuka kuhusiana na blockchain technology, tulisema blockchain technology ni mapinduzi ya nne ya viwanda. Sasa kama ni mapinduzi ya nne ya viwanda, maana yake kuna mapinduzi ya kwanza, ya pili, ya tatu, alafu ndio ya nne. Lakini watu wengine wanasema blockchain ni internet version 2, maana yake ni toleo la pili la internet. Usije ukasahau. Kama ni toleo la pili la internet au ni internet version 2, maana yake kuna toleo la kwanza. Sasa toleo la pili maana yake ni nini? Au blockchain maana yake ni maboresho ya hii internet ya kawaida ambayo tumekuwa tukiitumia. Okay? Na mapinduzi ya nne ya viwanda ni nini? Ni mabadiliko yanayokuwa yanatokea katika teknolojia. Kwa hiyo mapinduzi ya kwanza, kwa mapinduzi maana yake ni kwamba kinakuja kitu kipya kinaondoa cha kwanza. Kama ni serikali, inakuja serikali mpya afu inaondoa ile iliyokuwepo. Sasa mapinduzi ya kiserikali huwa yanakuwa ni ya kinguvu, ya kivita, lakini mapinduzi ya teknolojia yanakuwa ni teknolojia bora inakuja, watu wanaacha teknolojia ya zamani wanahamia katika teknolojia mpya. Kama ambavyo katika mawasiliano zamani kulikuwa kuna posta, posta imesimama upande huu na watu walikuwa wanaitumia sana, wakinunua stampu na wakipiga simu, posta na simu. Lakini zikaja simu za mkononi, zikaja internet. Internet ikaleta email, ikaleta WhatsApp, ikaleta Facebook, ikaleta Zoom na application nyingine. Sasa haya mapinduzi hayajapigana wala hayajamwaga damu, ila watu sasa ndio wanaona hela yangu sitaki kuipeleka posta, hela yangu nataka niipeleke Vodacom, wanipe vocha, wanipe muda wa maongezi. Hapo nitapata muda wa maongezi wa kuongea kwenye simu. Sihitaji tena posta na simu ile landline, ila kwa simu yangu nitapiga, lakini pia nitahitaji vocha kwa ajili ya internet kusudi niwasiliane kwenye Zoom kama hivi hivi, kusudi niweze nikawasiliana katika samanini kidogo, samanini tu kidogo ya muhimu, dakika sekunde tu sifuri. Hapa niko na nani kaka, napiga tu Zoom. Baada ya dakika 50 tutaongea, baada ya dakika 50. Kwa hiyo sasa watu ndo wanaamua kuacha kile cha zamani na kufata kipya. Huduma inayokuwepo sasa hivi watu wanakuwa wanaitumia, wanaitumia, wanaitumia. Kwa hiyo hawa watu, haya makampuni au hizi technology watu wanakuwa wanazitumia. Kinapokuja kitu kingine, watu wao wanapaswa huwa wanaendelea kuzitumia hizi huduma kwa sababu hizi huduma ni za msingi. Huduma za mawasiliano ni za msingi, huduma za kifedha ni za msingi, huduma za afya ni za msingi, huduma za usafiri ni za msingi. Hivi ni vitu vya msingi ambavyo watu wataendelea kuvitumia. Lakini chombo wanachotumia, hiki chombo wanachotumia maana yake ni chombo tofauti. Umeona? Yaani ni chombo tofauti. Sasa chombo cha kisasa ndicho watu wanaondoka wanaenda kukifata. Wakienda kukifata ndio mapinduzi hayo. Yaani ndio mapinduzi kwamba hiki kitu kimekuja kimepindua hiki kitu, na watu tena hawaendi tena huku, hela zote zinaelekea huku.
Kwa hiyo sasa tunapoita mapinduzi ya nne ya viwanda, maana yake kuna msururu wa mabadiliko yaliyokuwa yanaongea. Kitu kimoja kinakuwa beta, watu wanaacha kutumia hiki wanahamia hiki, wanaacha kutumia hiki wanahamia hiki, wanaacha kutumia hiki. Sasa hivi watu wameacha vitu vingine vyote, au wanaendelea kuacha taratibu vitu vingine vyote, wanahamia katika mapinduzi ya nne ya viwanda, ambayo mapinduzi ya nne ya viwanda yameleta blockchain technology, yameleta na artificial intelligence. Kwa hiyo katika sekta za kifedha huduma zinatolewa katika blockchain. Kwa watu wanaacha hizi zilizokuwa wanamezizoea, wanaenda kwenye blockchain. Kwa nini? Kwa sababu ni bora. Ni bora katika upande gani? Kwa sababu kama ni fedha unazituma kwa haraka sana, uhitaji kutuma fedha, sio unatuma fedha Dubai, sijui siku 7 za kazi. Kwa hiyo huku utazituma tu kwa sekunde, hela imefika. Gharama nafuu. Kama unataka kwenda kutuma hela Western Union, mpaka utumie gharama kubwa. Kwa hiyo watu wanataka kuangalia gharama nafuu. Masharti, unataka kutuma milioni 100, unazituma, masharti yanakuwa ni magumu. Kwa watu wana sasa, lakini huku unaweza ukatuma hata bilioni 100, bilioni hata trilioni, kama unazo kwenye simu yako, ni sekunde tu imeshafika, wala uhitaji kutumia sijui vitu gani wala kumwomba mtu ruhusa. Kwa hiyo sasa zile huduma za kifedha zinatolewa katika blockchain, katika mifumo ambayo ni salama, katika mifumo ambayo hakuna mtu anaweza akakuibia, hakuna mtu anaweza akafunga akaunti yako, hakuna mtu anasema huyu jamaa hapana, huyu jamaa fungeni akaunti zake kwa sababu mtu mnachukiana. Hakuna. Watu wanavyokuwa wanafahamu hivyo vitu, wanaondoka wao, wanahama wao wenyewe, wanahamia katika huduma ambazo ni tofauti na hiki kitu. Mnapokuwa mnyie ni wafanyabiashara, wafanyakazi wanawasumbua, mkaja mkasikia kuna robot haziendi likizo, haziumwi, haziombi mshahara, unaziweka tu ndani, niliwaonyesha kile kitu. Watu wote watahamia huko kwa sababu ni gharama nafuu kuliweka roboti siku moja likafanya kazi masaa 24 na ulilipi mshahara. Ile ni cost tu of invention, lakini maintenance, kummaintain mtu ni gharama kubwa. Ndio maana human labor sasa hivi inakuwa ni gharama kubwa zaidi ya technology. Ndio maana ukija Dubai mtaona treni za Dubai, usije ukafikia, yani wewe unaweza ukaingia kwenye mlango wa ile metro, ile metro station, usiongee na mtu yoyote, ukaingia ukapunch kadi yako, ukaweka kadi yako, mlango geti, kile kigeti kikafunguka pale pale, kikaa kimetoa hela, yani kimekata hela pale pale, ukaondoka, ukapanda elevator au lifti, ukaingia, treni likafika, likasimama, likafungua mlango, ukaingia, ukasafiri, likakufikisha, ukaondoka. Hakuna hata mtu mmoja ambaye ameiba hela hata shilingi hapo, na hakuna mtu ambaye umemlipa mshahara eti kwa sababu yeye anakata tiketi, anapokea malipo ya treni, au dereva wa treni kwamba leo sasa hivi amechoka anaenda kula. Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo Dubai waliweka hela nyingi pale, lakini wameenda kupiga hela nyingi. Ila Tanzania waliweka mwendo kasi, wakaweka zile huduma, watu wakaharibu zile huduma, wakaanza kukatisha tiketi. Ndio maana waziri mkuu akaja akagundua kwamba hii tiketi ya mtu ya asubuhi anasafiria jioni, hela ikawa inapigwa. Yale magari siku yakiharibika, mradi hauna hela wa kukomboa ile, ndio maana magari mengi yakawa yameharibika kama mnakumbuka. Sasa wanaoiba hizo hela ni za mradi ni akina nani? Ni watu. Kwa hiyo dunia inabadilika, inaachana na liability za watu, inaingia katika technology, inaingia katika blockchain, inaingia katika mfumo ambao ni salama, mfumo ambao unatunza rekodi, mfumo ambao huwezi ukabadilisha. Hiyo ndio dunia ambayo tuko. Na hayo ndio sasa ndio maana ya mapinduzi. Kwa kama ni wafanyabiashara watahamia katika mifumo ambayo itawasaidia kutengeneza Ufanisi ukawa mkubwa na gharama zikawa nafuu. Umeona? Kama ni watu wanaofanya huduma za usafirishaji watapenda watumie blockchain, kwa sababu katika blockchain unaweza ukatrace mzigo wangu umetoka sehemu fulani huko sehemu fulani, najua na siwezi kupewa kitu fake, nitapewa kitu original. Kwa mimi nitapenda kufanya transaction zangu kupitia blockchain kwa sababu iko secured. Kama ni mtu anayehusika na masuala ya fedha, hatopenda kutumia mifumo ambayo ina watu ambao wanaweza kafreeze hela zako. Atapenda kutumia mifumo ambayo ni ya haraka, gharama nafuu, na mifumo ambayo hautokuwa na usumbufu. Kama ni mifumo ya yoyote ambayo inahusiana na haya mambo, basi watu wataprefer vile. Na kama sisi mtu unataka kufanya project, utajiuliza niende nikafanye project kwenye kampuni ambayo kuna watu, yani kukiwepo kuna watu sehemu ni tatizo, kwa sababu kama ukiwepo kuna watu itabidi watengeneze ofisi. Wakitengeneza ofisi inabidi ofisi wailipie. Kukiwa kuna watu inabidi waweke uongozi, kuwepo kuna rais, kuna kila kitu. Hawa rais inabidi walipwe mshahara, ziara zao lazima zilipiwe na kampuni, lazima walipe umeme, walipe maji, walipe wafanyakazi, waweke system. Kwa hiyo sasa hela ya kuvilipia hivyo vitu vyote inatokana na nini? Inatokana na wewe. Ukiwachukua watu kama sasa hivi umewasajili watu, umewapeleka katika hiyo kampuni, wewe ndio unafanya kazi katika kampuni, unawafundisha watu ili wajiunge na hiyo project. Wamepeleka $1,000, wakikupenda sana watakupa $200. Na hiyo ni moja ya makampuni ambayo yanatoa hela kubwa sana. Sana sana watakupa 8% au wataweka kiwango fulani ni 20%, kiwango fulani 10%, kiwango fulani 8% au 7% au 5%. Na watu wengi unakuta wanaingia katika package labda za asilimia, labda unapata 10%. Kwa kama umeleta mtu wa $1,000 unapata dola 100. Kama umeleta mtu wa $5,000 unaishia labda kupata $1,000, labda dola ngapi? Tuseme 10%, $500 au $1,000. $1,000 labda wanakupa 20%. Kama umemleta mtu $10,000 unapata $2,000. Kwa hiyo sasa $4,000 imeenda wapi? Hiyo $4,000 ndio sawa wanaenda kujilipa, kulipa gharama nyingine na kila kitu. Sasa huyu mtu ambaye umemleta huyu, yeye anategemea wale jamaa wafanye vizuri. Wale wakitafuna zile hela, wakileta usumbufu zile hela, wewe ndio utakayesumbuliwa. Sasa kwa hiyo mtu kama wewe ulishasumbuliwa katika makampuni yale, uwezi ukarudi kufanya tena kule, utaenda katika mfumo mpya ambapo hamna watu. Kwa hiyo mapinduzi ya nne ya viwanda ni mapinduzi ambayo yanawaondoa watu pale katika utawala, yanaingiza technology. Hicho ndicho kitu ambacho tuelewane na tuitazame mapinduzi ya nne ya viwanda katika mtazamo wetu sisi kulingana na biashara tunayofanya. Ndio maana sasa ukirudi katika hizi notes hapa, ukirudi katika hizi notes utaona kilichotokea. Hizi notes zilivyopangwa hapa inaonyesha mapinduzi ya kwanza ya viwanda, yanaonyesha ni kipindi gani. Hizi notes niliziandika kwa Kiingereza, yanaonyesha ni kipindi gani yalifanyika mwaka 1760. Hii ilikuwa ni katikati ya karne ya 18. Karne ya, yani ukiona 1700 hapo unasema karne ya 18. 1600 unasema karne ya 17. Sasa hivi ni 2000, 2020, 2000, hii 2000 maana yake ni karne ya 21. Okay? Sasa kitu kimoja nataka hapa leo tuelewane hapa. Transformed. Yani kitu gani kilichobadilishwa na haya mapinduzi? Angalieni. Kabla ya haya mapinduzi kuja, watu walikuwa wanaishi vijijini, rural agrarian societies, jamii za wakulima vijijini. Kwa hiyo kazi zao zilikuwa ni kulima, alafu vijijini.
Kulikuwa kuna wanatumia mkaa na kuni. Katika utendaji kazi walikuwa wanatumia mikono, kama ni kushona nguo walikuwa wanashona kwa mikono. Kufanya kazi walikuwa wanafanya kazi kwa mikono. Katika usafiri walikuwa wanatumia wanyama, farasi, punda, ng'ombe. Kubeba mizigo, usafirishaji wanyama. Maeneo ya kazi yalikuwa yanafanyika nyumbani, home craft. Kila familia ilikuwa inafanya kazi zao. Kuna wengine walikuwa wanatengeneza mikate wanaitwa beka. Wewe ukiona watu wenye majina beka, jua wao ilikuwa ni familia ya watengeneza mikate. Smith, Will Smith yule mnamfahamu, yule mwigizaji yule. Smith ni watu ambao walikuwa wanatengeneza chuma, wanatengeneza vitu vya dhahabu, wale ni Smith, goldsmith au silversmith na vitu vingine vyote. Kwa hiyo kila familia ilikuwa inafanya kazi, ndio maana kulikuwa kuna homecraft. Uzalishaji ulikuwa ni mdogo, kwa sababu kama unatengeneza nguo kwa mkono, unatengeneza masweta, huwezi ukabadilisha. Mapinduzi yanavyokuja, yanakuja sasa, yanaleta mji, alafu yanaleta viwanda. Yaani yanaleta mji alafu viwanda. Sasa watu wataamua tukae vijijini tulime au twende mjini tukafanye kazi viwandani tulipwe mshahara. Watu wanachomoka kutoka vijijini wanahamia mijini. Kuna mtu yote ameenda kuwafuata? Hakuna. Kwa nini watu wanatoka huko sijui Kigoma, sijui Bukoba, sijui Mbeya, wapi wanakimbilia Dar es Salaam? Kwa nini? Kuna mtu ambaye amewalazimisha? Kuna mtu ameenda amewafuata kule? Watu wanafata kulipo kuna huduma. Sasa hii kitu inawafanya watu ndio mapinduzi hayo. Yaani mjini, vijijini kuna umeme, kuna hospitali, kuna entertainment, kuna kila kitu. Vijana wote wanachomoka huku wanakuja mjini kutafuta kazi, wanaacha maeneo yao. Hayo ndio mapinduzi, kwamba kuna kitu kinakuja, wewe mwenyewe unaamua mwenyewe kuacha hiki na kwenda kufanya hiki. Yakaleta mashine, yakaleta viwanda vidogo vidogo, watu wakatumpa sindano za mkono, kushona nguo kwa mikono, wakahamia kwenye mashine, wakahamia kwenye viwanda. Watu wananunua nguo za viwandani kwa sababu zile nguo ni gharama nafuu ukilinganisha na nguo ya kushonewa kwa mkono. Mawasiliano, telegraphs, viwanda vya nguo, viwanda vya kutengenezea chuma na viwanda mbalimbali. Uzalishaji ukawa mkubwa. Utaenda sehemu ambapo kuna uzalishaji mkubwa au utaenda sehemu kwenye uzalishaji mdogo. Wewe mwenyewe unaamua. Ndio mapinduzi yanakufanya wewe naenda njia hii. Kilichosababisha haya mapinduzi kuwa successful ni matumizi ya mvuke, matumizi ya makaa ya mawe na chuma. Hiki chuma kikasaidia kutengeneza viwanda mbalimbali, makaa ya mawe yakapasha moto, mvuke ukaanza kufanya kazi. Ukiangalia picha hizi ndizo picha za mapinduzi ya kwanza ya viwanda. Magari haya yanatumia mvuke, meli zinatumia mvuke, hii mashine ya mvuke, viwanda vya nguo, viwanda vingine hivi, hizo telegraph. Sasa watu walienjoy wakafurahia, lakini miaka 100 baadaye yanakuja mapinduzi ya pili ya viwanda. Na katika mapinduzi ya pili ya viwanda mtaona, nataka muielewe leo blockchain katika picha hiyo. Yenyewe yanakuja katikati ya karne ya 19, miaka 100 mingine baadaye. Yanaondoa nini? Yanaondoa chuma kile cha kawaida, yanaondoa mvuke, matumizi ya mvuke, yanaondoa makaa ya mawe, yanaondoa telegraph, yanaondoa uzalishaji wa kati. Yanaleta steel. Steel ni chuma cha pua, chuma kigumu. Yanaleta umeme, yanaleta mafuta, yanaleta gesi. Mapinduzi yanaleta simu, yanaleta redio, yanaleta TV, yanaleta magari, yanaleta meli, yanaleta treni, yanaleta ndege, yanaleta magorofa, yanaleta uzalishaji mkubwa, yanaleta ukuaji wa miji.
Kwa kiasi kikubwa. Hali ya maisha ya watu inakuwa bora, lakini bei ya vitu inapungua. Hapa sasa hivi watu yameboreshwa na nini? Yamesaidiwa na nini? Yamesaidiwa na matumizi ya umeme, chuma cha pua, hiki chuma kigumu, maendeleo katika usafirishaji na mawasiliano. Sasa swali langu linakuja, je, watu wataendelea kutumia mvuke? Watu wataendelea kutumia makaa ya mawe wakati kuna mafuta? Wataacha kuendesha magari ya mafuta? Watu wao wenyewe watahama, wao wenyewe watahama bila kuwaambia. Wao wenyewe watahama. Kama mtu alikuwa anataka ananunua meli za mvuke zinazoenda taratibu, atanunua meli ya mafuta. Kama alikuwa anaendesha viwanda, alikuwa anatumia makaa ya mawe, atafungua umeme, umeme uweze ukaendesha mashine, atatumia simu. Watu wao wenyewe watu wenyewe bila kuambiwa wanaenda. Umeona? Mkikumbuka nyie, inawezekana mkiwa wadogo au mkiwa wadogo mlikuwa nyie wazazi wenu wangewakamata na simu. Ngoja niwaangalie, ngoja niangalie majina hapa. Na kiongozi Eva amebanwa na majukumu, lakini yuko pamoja na sisi. Mimi nataka tu kujua yani yeye kiongozi Eva atakuja kutuambia, atajibu kesho. At least kwao mimi familia yake naifahamu. Yeye akiwa katika kaumri fulani hivi, kale kaumri fulani hivi, akiwa kama sio zanaki basi jitegemee, au kabla hapo hapo pale ungekutwa na simu, yani wazazi tu wakukute na simu, yani uko nyumbani alafu una simu. Mimi dada zangu angekamatwa na simu, ingekuwa ni kesi kubwa sana. Ana simu, yani ingekuwa ni kesi kubwa sana. Umeona? Umeona hiyo mentality? Yani ukikamatwa na simu ni shida. Ndio tulikuwepo huko. Swali langu linakuja sasa hivi, ukiwa hauna simu, kiongozi Eva sasa hivi asiwe hana simu, mnamtafuta, mtamuona huyu mtu ana shida. Mtu alikuwa akiwa na simu alikuwa ana shida, lakini ilikuwa ni labda mtu mkubwa mkubwa, baba zenu hivi, na penyewe lazima ajikoki sana kuipata hiyo simu. Ukija sasa hivi dunia imebadilika. Dunia imebadilika. Sisi tulikuwa tuna simu zile za mezani, inapigwa ile simu mezani. Tena leo nilikuwa niko nakumbuka, inapigwa simu mezani, yani unamtafuta mtu, labda tuseme wewe labda una mchumba wako nyumba fulani, yani inabidi upige simu, ubadilishe sauti, ujifanye labda na sauti ya kike. Ngoja niwapeni story moja leo nimeamua kuwafundisha ili tuelewane. Mimi nikiwa mwaka 1996 mimi nilichaguliwa kwenda boarding seminari, nimesoma seminari. Sasa mmoja wa rafiki zangu tuliochaguliwa kwenda naye, baba yake alikuwa amesafiri. Sasa inabidi ipatikane ada, ipatikane mahitaji kuhama shule kwenda kwenye hii shule. Sasa tukaona tunafanyaje? Akasema huyu baba yangu huyu Mchaga huyu ni ngumu sana kuweza kukubali. Akasema mimi siendi. Mimi nikaona huyu rafiki yangu asiwezi kumwacha. Nikamwambia twende tumpigie baba yako simu. Akaenda akanipa, akatoa 400, shilingi 400, tukaenda posta. Nikamwambia nipe mimi nitaongea naye. Nilikuwa na miaka 11, 11. Akili hiyo miaka 10. Nikashika simu nikampigia, nikajifanya mimi ni sister. Sister ana sauti ndogo. Si mimi si ni mdogo na sauti ndogo. Nikampandia hewani ule mzee, nikampigia halo, habari yako? Na miaka 11 nampigia mzee ninayemfahamu, habari yako, mimi ni sister fulani, niko katika seminari, kijana wako amechaguliwa, sasa amefaulu vizuri, inabidi aje huyu kijana wako na mahitaji. Nikamsomea mahitaji yanayohitajika hapa. Akasema sasa mimi hapa nimesafiri, naomba umwambie aende kwa kaka yake anaitwa Evans.
Evans atampa hela ya ada, atampa hela ya blanketi, atampa hela sijui ya ndoo na hela ya kila kitu. Nikamwambia nashukuru sana mzee, karibu sana, ukirudi uje utembelee. Akasema anashukuru. Nikamwambia kaka, jamaa kasema baba yako hivi. Swali langu linakuja hivi, umeona, ingekuwa ni sasa hivi unatuma tu message, huo usumbufu wa kuanza kujifanya wewe sijui ni sister, unabadilisha sister, hayo ni mambo ya kizamani. Unapiga simu labda unapiga kuna girlfriend wako kwenye nyumba fulani, ikipigwa simu unasikia sauti ya mdingi, sauti ya mzee wake, inabidi ubadilishe sauti, ujifanye wewe ni msichana, uongee sauti yake, inamuulizia fulani, wewe ni nani? Mimi ni Advera. Aya, anaitwa sasa pale, afu mzee na anakuwa anasikiliza sikiliza hapo mnaongea nini. Ilikuwa ni shida. Sasa hivi mapinduzi ya sasa hivi kuna WhatsApp call, kuna video call, kuna message, kuna vimessage hata unaweza ukavificha huko ndani mtu asije akaviona. Hata mtu anaye track vimessage ukivitumia ni end to end encryption. Dunia ndio iliyoko hapo sasa hivi. Swali langu linakuja, ni nani aliyetuambia tuache hayo? Nani aliyetuambia tuache hayo? Sasa hivi mimi dada zangu wote wana simu, na ambaye hana simu ni tatizo, inabidi tufanye mchango apate simu. Sasa hayo ndio ni nani aliyetuambia yani ni nani aliyetuambia tuame? Nani? Nani aliyetuambia tuame? Nani aliyewaambia? Zamani kila watu walikuwa wana mshindi, zile simu zile kubwa zile zilikuwa simu kubwa zile. Ni nani aliyewaambia kila mtu akatafute smartphone? Ni nani aliyewaambia kila mtu akatafute Zoom? Ni nani aliyewaambia kila mtu akatafute Facebook? Ni mapinduzi yanakuja, yani wewe mwenyewe unaona dunia inaelekea huku na wewe unafata, ukifata unaacha yale ya zamani. Hayo ndiyo mapinduzi, ndio mapinduzi ya tatu sasa ya viwanda. Mapinduzi ya tatu ya viwanda, angalia yameondoa nini? Yameondoa uzalishaji wa yani manual. Zamani wabeba mizigo walikuwa wana hela sana. Mimi nikiwa mdogo wabeba mizigo walikuwa wana hela sana. Sasa hivi wabeba mizigo, ukija Dubai utaona magorofa marefu, hakuna hata mmoja anayebeba mzigo hata mmoja. Mawinchi, makreni yanakuja yananyanyua mizigo yaani magorofa yanapanda juu, lakini material yote ya kujenga yote yametengenezwa huko chini, yanabebwa, yanapandishwa juu, wanajenga. Hakuna mtu anayelipwa kwa kubeba mzigo. Yaani siku hizi mbeba mzigo hayupo, labda tu wa kusukuma troli hapo umenunua mzigo wa Pakistani ukiwa Dubai. Sasa manual production, human labor, nimewaambia kazi zinazofanywa na watu zimeondolewa kwa sababu ni gharama. Ndio maana mahusiano ya watu sasa hivi yamebadilika. Mitandao hii imebadilisha mahusiano, mawasiliano yamebadilika. Yameleta nini? Yameleta kompyuta, yameleta internet, yameleta digital production, yameleta virtual communication. Sasa hivi tunapiga madarasa, mnaniona na waona na share. Mimi niko Dubai, nyie mko Tanzania, lakini tunakaa pamoja watu zaidi ya 40 tunawasiliana. Yameleta digital application, application za kidijitali. Sasa hivi dunia kila kitu ni application. Mnawasiliana, mnapiga simu kwa kutumia application gani? Mmeongea naye kwa application gani? Umeedit hii picha kwa application gani? Umedownload kwa hii video kwa kutumia application gani? Kila kitu application. YouTube ni application, Facebook ni application, Zoom ni application. Dunia sasa hivi ni application. Madarasa, shule, vyuo vikuu vimehamia kwenye application. Online vyuo vyote ni application. Sasa hivi hapa sisi ni chuo, Achievers Academy ni chuo academic. Tunawasilianaje? Kwa kutumia application ya Zoom. Kwa dunia imehamia kwenye application. Kwa nini tena amsubirini waandikie waraka wa Forsage muusome? Kwa nini amsubirii siku nikija tufanye mkutano tunafanya? Tangia project 100 Days of Transformation imeanza, simfahamu Moleka, hatujawahi kuonana zaidi ya Zoom. Hatufahamiani. Yaani hapa ninayemfahamu ni Eva peke yake. Basi wengine wote sijawahi kuwaona. Sasa ingekuwa zamani tusingeweza. Kwa nini hatujatumia ile njia ya zamani? Tumehama hiyo njia, tumehamia njia mpya. Nani ametuhamisha? Yaani ni nani aliyeniambia, nani aliyenilazimisha mimi nikatafute Zoom? Hakuna.
Ni mabadiliko yenyewe yanakufanya uende. Sasa haya mabadiliko haya hapa mmeona sasa haya mabadiliko yameleta hicho kitu. Kilichosaidia hapa ni internet, ni digital applications na virtual. Sasa hii dunia sasa hivi imepita, imekuja mapinduzi ya nne ya viwanda. Hii ni habari nyingine. Huyu hapa ni mnyama mwingine, eh? Kwa huyu mapinduzi ya nne ya viwanda, ngoja nitoe tuelewane. Mapinduzi ya nne ya viwanda, kitu kikubwa ambacho inabidi mkiappreciate, yanarudisha uhuru. Mapinduzi ya nne ya viwanda, blockchain inarudisha utawala. Mapinduzi ya nne ya viwanda, blockchain inarudisha yani inakulipa mateso yote ambayo imewahi kutokea. Mapinduzi ya nne ya viwanda hayana mchongo. Mchongo, hamna mchongo kuingia. Ni kitu cha mtu yoyote anaweza akaingia. Ni fursa ambayo iko wazi. Okay? Sasa tuone katika mapinduzi ya nne ya viwanda kuna sarafu za kidijitali, fedha za kidijitali. Ijumaa mlisikia wenyewe kwa masikio yenu. Kwenye graduation mlimsikia wile alichoongea. Sasa hivi Central Bank ya Tanzania, benki ya BOT, inataka kutengeneza currency yake, cryptocurrency yake, fedha ya kidijitali. Sasa kukiwa wameweka currency yao, sasa hiyo currency yao sasa wao hawajui technically. Je, hii currency, hii cryptocurrency itakuwa ni layer 2 token au itakuwa na blockchain yake? Ikiwa ni layer 2 token, uweze ukaitumia bila kutumia gas fee. Ndio maana BNB, hii BUSD ni layer 2 token, ni token, ni cryptocurrency ambayo imetengenezwa ndani ya Binance. Ili uitumie BUSD lazima uwe na BNB. Kwa hiyo BNB lazima ukainunue kwa ajili ya gas fee ili uweze ukaitumia BUSD. Chochote utakachofanya ni lazima BNB. BNB ndo pesa, ndo cryptocurrency ya Binance. Lakini cryptocurrency ya Binance, ila Binance inaruhusu watu wengine kutengeneza cryptocurrency juu yake. Lakini ukiitengeneza hiyo cryptocurrency ili uitume lazima uwe na ka Binance. Kwa kuna watu wengine wanaweza kusema tunazichukia cryptocurrency ila tunapenda blockchain. Huyo mtu ajui anachosema. Yaani wewe unasema kwamba mimi napenda blockchain ila sipendi cryptocurrency ni utapeli. Huyo ni kichaa. Yaani sasa useme mimi napenda gari ila sipendi mafuta. Cryptocurrency ni zaidi ya hela. Sisi hatuangalii ukubwa. Cryptocurrency ni mafuta yanayofanya wewe Forsage yako ifanye kazi. Usiwe na BNB uone kama utaweza kuupgrade. Usiwe na BNB uone kama unaweza ukatuma BUSD. Uweze ukatuma BUSD, lazima uwe na BNB. Ndio maana siku Eva akiwa anafundisha somo la wallet, anaenda anakuambia inabidi ufungue wallet mbili. Binance Smart Chain ile ambayo ndio BNB na BUSD. BUSD ndio hela ambayo tunaiuza, ndio hela ambayo tunatumia kununua level ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Sasa ile BNB kazi yake ni nini? Yaani kazi ya BNB ni nini? BNB ni mafuta. BNB ndio inayowezesha wewe kuupgrade. Yaani BNB ndio kila kitu. Kwa hiyo uwezi ukasema wewe unapenda blockchain alafu upendi cryptocurrency. Utakuwa ni mwenda wazimu na ni kichaa na hujui unachosema. Mimi nawasikiaga tu watu wanaongea, wanasiasa wanaongea, hawajui wanachosema. Uwezi ukatenganisha cryptocurrency na blockchain. Uwezi ukasema mimi sisi tunapenda blockchain. Hiyo blockchain hujui unachoongea. Yaani wewe hujui unachosema. Kutokujua ndio kunasababisha useme. Lakini siku ukijua hizi cryptocurrency utaziheshimu na utazikumbatia na utang'ang'ania zisikupite. Kwa nini sasa? Kwa nini zisikupite? Kwa sababu kuna project nyingi sana zinaendelea, project kubwa sana zinazoendelea katika ulimwengu wa blockchain. Na ukiangalia sasa hivi Tanzania imeingia mkataba na Cardano. Ethiopia imeingia mkataba na Cardano. Cardano wameingia mkataba na Tanzania wa kufanyaje? Ili Cardano iwasaidie katika mambo ya kifedha, huduma za kifedha, katika masuala ya financial issues. Wameingia katika masuala ya miundombinu Cardano. Sasa kwa mfano kama Cardano sasa hivi yenyewe ina deal blockchain ya Cardano na ma developer wa Cardano. Natoa mfano, sio kama naipigia debe, mimi nawafundisha blockchain. Blockchain ya Cardano cryptocurrency yake inaitwa ADA. Blockchain ya Ethereum cryptocurrency yake inaitwa Ether token. Blockchain ya Binance cryptocurrency yake inaitwa BNB. Sasa blockchain ya Binance ya Cardano yenyewe inalenga, iko kama Ethereum, ipo kama Binance, ambapo inaruhusu applications nyingi kutengenezwa juu yake. Inaruhusu smart contract kufanyika kama Ethereum, kama Binance. Ila Ethereum wao wameamua wafanye kazi na private sectors, ndio wamelenga watu wa private sectors, na wamelenga mataifa mengi ya Ulaya, nchi nyingi za Ulaya, ndipo project kubwa ziko kule. Lakini Ethereum wao wenyewe hawajafanya research yoyote, wao wameleta project hapa, njooni mtumie. Ila Cardano wao wamefanya research kuweza kujua product tunayoileta duniani ni product ambayo tumeifanyia research. Kuna maprofesa wengi wanafanya research, na yenyewe imelenga nchi za Afrika, na sio tu nchi za Afrika, taasisi za umma. Ndio maana wanaondoka kabla haijaanza kufanya kazi. Sasa hivi hawajaruhusu smart project kurun ndani yake, ni fedha tu ipo. Wanazunguka, wanawaambia kuna kitu kama hiki kitafanya hiki na kile. Kwa mfano sasa Ethiopia katika mfumo wao wa elimu wote, wao wameingia mkataba na Cardano iwasaidie katika mfumo wa elimu. Okay? Kuleta project kama ni smart contract au ni project zitakazo run ndani ya project ya Cardano. Sasa hii serikali ya Ethiopia itasema sawa, sisi tunapenda blockchain, tunatumia blockchain, lakini huwezi ukafanya chochote bila kuwa na gas fee. Huwezi, yani hiki kitu tuelewane, huwezi ukafanya chochote katika blockchain bila kuwa na gas fee. Kwa hiyo wao wataenda kuinunua hiyo cryptocurrency, sio kama ambavyo unainunua wewe. Wewe unainunua kama fedha, lakini wao wanaichukua cryptocurrency kama token ya kuweza kuwasaidia kuitumia hii blockchain. Kwa blockchain inatumika, zinatumika, yani dunia inabadilika, mifumo ya kifedha yote inahamia katika blockchain, mifumo ya usafirishaji inahamia katika blockchain, supply and chain inahamia katika blockchain, medical care inahamia katika blockchain, serikali katika masuala ya kibenki zinahamia katika blockchain. Kila siku zinazaliwa project na maproject na maproject yanazaliwa siku hadi siku mpaka miaka 10 ipite. Yaani siku umezubaa tu unashtuka hivi, dunia sio ile tena. Yaani dunia itakuwa ishapiga hatua kubwa. Kama umepitwa ni umeshaachwa mbali sana, na kama umejiengage maana yake wewe umepiga hatua kubwa. Sasa sisi tuko wapi? Sisi tuko wapi? Sisi tulikuwa tupo katika mifumo ya mapinduzi ya pili, ya tatu ya viwanda, ya kwanza, ya pili, ya tatu ya viwanda. Tulikuwa tukifanya biashara zetu katika mifumo hiyo, ambapo kukiwa kuna kiwanda lazima kuwepo kuna mmiliki wa kiwanda, lazima kuwe kuna wafanyakazi kiwandani, lazima kuwe kuna wateja wanaonunua kiwanda, lazima kuwepo kuna government ambayo ina regulate hiki kiwanda kisichafue mazingira, hiki kiwanda kilipe kodi. Hao watu wote lazima wawepo. Sasa yule mtumiaji wa mwisho, ndio anayekuja kulipa hiyo kodi, ndio anayekuja kulipa wafanyakazi, ndio anayekuja kumlipa huyu mtu. Kwa hiyo gharama za vitu zilikuwa kubwa. Sasa inapokuja mapinduzi ya tatu ya viwanda, yanasababisha sasa hivi kupata elimu ni gharama nafuu. Mimi elimu yangu yote mimi naipata YouTube. YouTube mimi napata elimu yangu yote. Haya yote ninayojifundisha yote ni YouTube. Yaani sehemu kubwa ya masters yangu mimi nimesoma YouTube. YouTube ni kama chuo ambacho nakipata bure. Kwa hiyo mapinduzi ya tatu ya viwanda yanaleta urahisi kwa watu, yanapunguza foleni na kila kitu. Sasa mapinduzi ya nne ya viwanda, lakini mapinduzi ya tatu ya viwanda ni mabaya sana kwa sababu yani yanawatega, yanawafanya mtumie hivi vitu, alafu mzigo wote, yani mtumie na mfanye kazi, mzigo wote unaenda kwa aliyetengeneza. Nguvu yote ipo kwa aliyetengeneza. Hivi mnaweza kujua kwamba nchi yenye nguvu duniani ni Marekani. Rais mwenye nguvu duniani ni Marekani. Lakini vijana wadogo walioitengeneza Twitter walimsimamisha Trump, wakamwambia usituchezee, fungia akaunti yake. Unaongea, you talk too much. President, you talk too much. Funga. Atawafanya nini? Nguvu iko wapi? Ataenda wapi kulalamika? Yaani yeye alikuwa anawasiliana kupitia social platform. Dunia hii usipokuwa na platform, yani wao wakikuondoa kwenye platform, mimi wakiniondoa kwenye WhatsApp, wakaniondoa kwenye YouTube, wakaniondoa kwenye Zoom, nimeisha. Sina platform mimi ya kumiti na wakina Neema, akina Faiza, akina nakutana nao kwa kutumia platform ya WhatsApp, natumia platform ya Zoom. Siku WhatsApp tu ikizima tu, siku hiyo hamna Zoom, tunawasilianaje? Siku ile WhatsApp ilizima tu kidogo, biashara mchezo ukawa umeisha. Leo ka Zoom kakizingua tu kidogo, hamna darasa. Sasa yule akisema nimefunga, mnaona sasa nguvu iko wapi? Nguvu iko kwa waliotengeneza. Kwa hiyo nguvu, maamuzi, kila kitu kipo kwao. Sisi tunakuwa watumiaji. Umeona? Siku ukija ukaona unapata huduma yoyote bure, si ndio? Yaani wewe ukiona unapata, ukiona, yani wewe siku ukiwa umeenda ukaona kuna huduma ya bure, yani kitu project ni ya bure, hebu jiulize bidhaa hapa ni nini? Bidhaa ni wewe. Si narudia tena, siku ukienda sehemu ukaona kuna huduma ya bure, sasa jiulize bidhaa, yani hii hela ni nani anayegharamia hii huduma? Wewe ndio bidhaa, yani wewe ndio unauzwa. Yani sawa sawa na ng'ombe. Ng'ombe kwa nini huwa wanakula bure? Yani ukiwa unafuga ng'ombe, ng'ombe huwa hawalipii kile chakula, utabidi umlishe, ila yeye ajui kwamba yani yeye ng'ombe ajui, yeye anahisi anakula bure na atafurahia, hawezi kudai uhuru wake aondoke aende porini, kwa sababu anajua anakula bure, analishwa bure, anatunzwa, anapewa madawa, lakini ajui kwamba yani yeye ndo analipia hayo madawa, yeye ndo analipia wafanyakazi wa kumtunza, anatoa maziwa, yeye ndo tukimchinja tunapata nyama, kwa lazima tumtunze. Na wewe ili watu waweze kukupigia hela juu yako, wewe ndio bidhaa, inabidi wakufurahishe na vihuduma vya bure. Kimojawapo ni kwa mfano ukiingia Dubai Mall au mall zozote zile, unapewa huduma ya internet bure, Mall Connect. Ukipewa ile huduma ya bure, wanakuambia kitu cha kwanza sio kirahisi. Kwa mfano ukija nyumbani kwangu hapa, wifi utaniambia wifi, nitakupa username, nitakupa password, basi sihitaji email yako, sihitaji namba yako ya simu. Lakini ukiingia Dubai Mall, wataomba namba yako ya simu, wataomba email yako, alafu wataomba wewe umri wako, wataomba jinsia yako kama wewe ni mwanaume au ni mwanamke, alafu akishamaliza basi utapata internet. Baada ya hapo email yako itachafuka kwa matangazo, namba yako ya simu itachafuka kwa matangazo. Tayari wewe ushapata database yako, wewe unaenda kuuzwa H&M, unaenda kuuzwa sijui Gap, unaenda kuuzwa sijui wote wale unashangaa hawa wametoa wapi namba yangu, wananitumia sijui ma discount sijui.
Cinema, sijui Vox Cinema, sijui nini nini, kuna discount. Wametoa wapi? Maana yake tayari wewe ulishauzwa, ushakamatwa katika huduma ya bure. Na ndio maana Facebook unaitumia bure, lakini wale wanakuwa matajiri kwa sababu wale wanataka Facebook watengeneze kifaa, chombo ambacho kita capture attention yako wewe. Yani wao they want yani wao wanataka attention yako, wabadilishe mtazamo wako, wewe ufate kile wanachotaka wao. Yani wewe muda wa kulala ambao ulikuwa unazoea kulala saa 4, basi wewe wabadilishe ratiba yako ukae Instagram na Facebook. Yani wao wenyewe wanakufanyia addiction, ukae kwenye mtandao, wakupate kwenye mtandao. Yani wao wako huku, wana control mtambo huku, wana control dunia nzima. Wanataka attention yako, they want your time. Wewe uweze ukasoma wanayotaka, muda wote upoteze pale, kwa sababu kuna makampuni mengi ambayo yako tayari kulipia huo muda wako. Wewe ubadilishe timetable yako, ubadilishe muda wako wa kulala, ubadilishe muda wako wa kuongea na familia, yani wewe ukae kwenye mtandao. Na ndio maana sasa ukiwa kwa mfano kama mtu unaandika Google, ukiwa una search sana blockchain sijui smart contract, siku ukifungua tu Google, habari za blockchain zote zinatokea pale. Kama wewe unaingia kutafuta habari za mpira, unapenda sana kuangalia habari za mpira, ukifungua tu simu yako pale sehemu ya Google pale, tayari wanakuletea suggestion. Yani wanakuletea makusudi ili uzisome hizo habari, ukae tu mtandao pale pale, afu pale pale vinapita vimatangazo, vinapita kila kitu, utaona yeye, utanunua kitu online, utafanya nini, vitu vyote hivyo unavinunua kwa sababu wanataka. Sasa wakikusanya dunia nzima wakawaweka pale, ndio maana yale makampuni yanaenda mbali. Sasa mapinduzi ya tatu ya viwanda ni biashara ya kiuni. Yani kuna manipulation ya hali ya juu ambayo watu wengi hawaijui. Sasa mapinduzi ya nne ya viwanda ni mkombozi, ni kimbilio la watu, haikupi addiction, inakusaidia. Mimi na video zaidi ya 100 YouTube. Matangazo mengi sana yanaingia katika zile video. Na watu wengi wanaziangalia video. Wakiwa wanaangalia zile video zetu, YouTube wanajua kabisa watu ambao yani wao wale sasa wana artificial intelligence, wanajua kabisa kwamba mnaangalia nini, muda fulani umeangalia kwa muda gani, nguvu, yani wewe unavyoingia mtandao unapoteza muda mwingi kwenye kitu gani, wanakusuggestia hicho kitu, wewe unakuwa unaviangalia tu hivyo hivyo. Sasa kwa mimi ambaye nimefanya hicho kitu, kuwaleta watu wengi waingie katika hii kitu kuitumia, sipati hata shilingi 10 mpaka sijui ufikishe viewers sijui milioni ngapi, na penyewe wanakupa peanut, lakini wao wanapiga mabilioni. Umeona sasa? Kwa hiyo wewe wanakuletea platform, una create content. Mimi nafanya kazi, Eva anafanya kazi ku create content kwa YouTube, ila wao wametulia, hela zote zinaenda kwao. Sasa mapinduzi ya nne ya viwanda, hawa watu hawapo. Kama ni YouTube, ni YouTube ambayo haina mmiliki. Kama ni Forsage, yani Lado ingekuwa ni kampuni sasa hivi angekuwa ni milionea mkubwa. Lakini na sisi tunapata nafasi ya kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu katika blockchain hapa, umeiona hii picha ni ya dunia. Haimaanishi kwamba blockchain iko katika kompyuta, iko katika mamilioni ya kompyuta, ndio inakoishi huko. Kwenye kila kompyuta yoyote ndio inakoishi blockchain. Hizi kompyuta ziko utitiri, simu, kompyuta, device nyingi. Sasa hizi device miamala inayoingia katika blockchain inasambazwa katika mamilioni ya kompyuta. Kwa nini inasambazwa katika mamilioni ya kompyuta? Ili hizi kompyuta ziweze zikahakiki hiyo miamala, kwa sababu hakuna watu kuhakiki hii miamala ni sahihi. Kuna hizi makompyuta, mamilioni ya kompyuta ndio yanafanya uhakiki. Muamala ukiwa sahihi wataupitisha, muamala ukiwa mbaya wataukataa. Sasa katika hii platform hii ambapo kuna makompyuta yanafanya, kuna kuwa hamna watu, ndipo sasa watu wanaweka ubunifu wao, wanaweka project zao, wanaweka programs zao, na watu sasa Hizi program hamna mtu yote anayezuiwa. Mtu akiingia sasa hapo ataitumia ile platform. Akishaitumia ile platform haina mmiliki. Kama ni hela atatuma, hela atatuma, itatoka kwangu itaenda kwa mtu muhusika. Zinazolipwa ni hizi computer nodes ndio zinalipwa gas fee ili ziendelee kuwepo. Ile gas fee unayolipa kama ni ka BNB kadogo unakokalipa, kwa sababu transactions zikiwa nyingi, hivi vikompyuta ndio vinakuwaga vinapata vimgao. Kwa hiyo ukiwa katika computer node, sehemu ya computer node, kuna kamgao kako unakuwa unakapata. Ukiviunganisha ukaviunganisha ukaviunganisha, ndio maana vipo. Hawa ndio unaowalipa, hakuna mtu mwingine unayemlipa. Kwa hiyo kitu na hiki kitu umeona, hiki kitu kiko kina uhakika. Hakuna mtu wa kukibadilisha, hakuna mtu wa kukiondoa, hakuna mtu wa kukichakachua. Kipo siku zote. Kwa hiyo kama program kama ya Forsage sasa, angalieni sasa program kama ya Forsage. Forsage ni ajira ambayo imewekwa ndani ya blockchain. Forsage ni kampuni ambayo kampuni yako sio ya mtu wewe, ni ya kwako ambayo imewekwa ndani ya blockchain. Forsage ni kiwanda cha kwako, wewe utakiita chochote. Wewe ukiamua kuliita ni jiko lako ambalo limewekwa ndani ya blockchain, wewe utaita chochote. Ni chanzo chako cha mapato ambacho kimewekwa ndani ya blockchain. Wewe unafanya nini sasa hapo? Kazi yako wewe unakuja mshahara na inatoa mshahara. Mshahara unaenda wapi? Unaenda kwenye wallet yako. Ndio maana wewe ulivyojiunga na Forsage ulifungua wallet. Wallet viko vitu vitatu katika wallet. Kitu cha kwanza, kama kuna kitu chochote unapaswa kulipa, basi wallet yako utatoa hela kwenye wallet yako utalipa. Kama kuna malipo unapaswa kupokea, basi hayo malipo yatatumwa kwenye wallet yako. Na kitu cha tatu, ili uweze ukapata mafuta ya kuendesha hiyo blockchain, lazima kuwepo kuna ka BNB. Ndio maana lazima, yani uweze ukawa na wallet tu moja ya USD, utoenda kokote, hamna biashara yote utakayopiga, utakwenda kokote. Kwa hizo ndizo basics ambazo lazima tuzielewe. Sasa Forsage, sasa swali langu linakuja, Forsage iko huku, napata 100% ya malipo, hamna mmiliki, silipi kodi, silipi sijui kodi ya pango, silipi sijui chochote, silipi invention, vyovyote silipi. Katika biashara hii nalipa wafanyakazi, nalipa mabosi, napata 20%. Ikipatikana shilingi dola 1,000, mimi napata dola 100. Huku ikipatikana dola 1,000, dola 1,000 yote ni yangu. Zile huduma zile za kuendesha hii program nalipa tu kidogo dola 1 kama BNB. Hawa wafanyakazi walioko, hizi computer nodes zilizopo hawasumbui, hawasafiri, hawasemi kwamba inabidi tulipwe mshahara. Wale wamiliki walioweka zile kompyuta ndio wanapata gas fee. Kama mshahara tunakowalipa ni kadogo, ka gas fee kale ka BNB tunakokaweka. Hivyo ndivyo vitu vitatu maana yake ya kufungua wewe wallet. Kwa hiyo wewe utatumia hela yako kutoka kwenye wallet, utanunua kama utafanya manunuzi ya levels, na wewe ukiuza malipo, kazi zikifanyika, hela yako, mshahara wako, malipo yako yanaenda kwenye wallet mazima mazima. Imeingia dola 1,000, wewe ulishatoa gas fee tayari. Yule mtu wako wakati ana upgrade alilipa gas fee. Kwa wewe utapokea nzima nzima ilivyo. Sasa mtu katika maelezo haya mtu atachagua ipi? Yaani mtu akielewa, wakiisikiliza Forsage vizuri wakaielewa, watachagua ipi? Watachagua kufanya makampuni ambayo mtu anaweza akakimbia na hela yao, mtu anachukua hela yao mpaka walipo malipo wanachelewesha, au wataenda kufanya zawadi iliyopo katika blockchain. Kila mtu mwenye akili timamu atakimbia kwenye zawadi. Na ndio maana watu wanachukia, na ndio maana watu wanatusumbua kwa sababu ni wivu. Lakini kiama kimefika. Kiama kimefika kwa sababu hata zamani mzazi angekukuta na simu ilikuwa ni ugomvi, lakini sasa hivi ukiwa hauna simu ni ugomvi. Tunaenda kufika, tunafika tu hicho kipindi kinafika. Na Ijumaa ilikuwa ni mwanzo mpya, BOT mliwasikia, Mlimsikia Mama Samia Suluhu Hassan, ni swala tu la muda. Yaani ni swala tu la muda. Sasa shida inakuja hilo swala la muda. Siku mambo yakiwa mazuri, sio fursa tena. Biashara imeisha. Yaani wewe kalime, katafute tu fursa nyingine, lakini ukienda kulima, lima, weka project 100 days of transformation katika kilimo, utapata hela. Utapata hela. Wala utasema kuna kitu nilifundishwa. Project 100 days of transformation. Kila siku nitaenda shambani kulima mpaka siku 100 zikiisha. Nataka nipate magunia 50. Utayapata kwa sababu tayari tushakufundisha project 100 days of transformation. Unaweza ukaiapply kwenye kitu chochote. Unataka kupunguza uzito, project 100 days of transformation. Nataka nipunguze kilo 10. Piga mazoezi kila siku ya Mungu, siku 100. Sasa hicho ni kitu ambacho nawaomba ndugu zangu muelewe. Wewe ufanye Forsage kwa ajili ya Moleka, kwa ajili ya Eva, kwa ajili ya nani? Unafanya Forsage kwa sababu unahamia kwenye yani wewe uko sehemu ya mapinduzi, unakimbia, unakimbilia mfumo unaolipa. Sasa wewe unakimbilia wa kwanza. Dunia ikija yote sasa, kwa sababu dunia lazima ije. Yaani dunia lazima ije. Kwani yani dunia ni lazima ije. Na ikija inakukuta wewe ulishaweka kiti, umekaa, umeinua miguu juu. Kama ni jamii yetu ya Achievers Academy tumeisajili. Kodi tunalipa. Mtu akiuza ofisi yenu iko wapi? Iko pale Mikocheni ofisi yenu. Kodi hii hapa, certificate ya kodi hii hapa. Si document ya kila kitu kiko vizuri. Una swali jingine lolote ndugu yangu? Sasa njoo kwenye mkutano, anaingia Mlimani City, anakuta kuna watu 1000 wamekaa pale. Kuna wakina Moleka, kuna wakina sijui Samueli, kuna wakina Joseph Guru, kuna wakina mimi, kuna wakina Eva. Sio tumeamua kulipuka. Watu 1000 wamekaa huko, inalipuka, tunapiga moto mkubwa. Kama sign up zinapigwa za kufa mtu. Ndiko tunakoelekea, ndiko tunakoelekea. Serikali yetu iko sikivu, inasikia mnachowaambia. Sasa ukiwa wewe umejitenga, yani upo kama upo, maana yake ni kwamba utakuja kujuta, kwa sababu mimi nawaambiaje, mimi naongea, mimi sitaki kumuongelea mtu mwingine hapa bado. Yani hapa, yani ndio kwanza, yani ndio kwanza hatujaanza. Yani sasa hivi sisi tulikuwa tuna test mitambo. Yani tulikuwa tunaweka mitambo, tunaandaa timu za kufanya nazo kazi. Tunaweka, yani tunaandaa levels za kufanya kazi. Yani hapa hatujaanza. Hapa mbona sisi mbona tumepigia tu nyumbani, kila siku napiga nimekaa hapa. Hamjawahi kuniona nimepanda juu ya meza. Nyie hamjui what kind of an animal nipo. Sasa kama ukiwa hauna level 12 huko, hutaki kusogea, hutaki kukimbia, hutaki kupambana. Ndugu zangu nawaambia, siku serikali ikiingia, siku serikali ikiingia hivi, basi yani jueni kwamba tena hii sio fursa. Utaingia kila sehemu, kuna kitu anafanya. Yani utakuta kila mtu kuna kitu anafanya. Sasa kwa nini aache cha kwake aje afanye cha kwako? Muda ni sasa hivi. Watu kuwasajili ni sasa hivi, kuwapigia mikutano ni sasa hivi, kuwaonyesha hiki kitu, tuwaonyeshe katika lugha niliyokuonyesha mimi. Hiyo ndio lugha tuongee. Hiyo ndio lugha tuongee na watu wakubwa, watu wadogo, wataona value in this. Mwisho wa siku akishapata ile platform ni yeye mwenyewe ndo anahusika. Lakini maana tunaipa sisi. Ndugu zangu, natumai mmeweza mkanielewa. Mimi nimewapa nguvu siku ya leo, nguvu ya kupiga hii wiki. Wiki hii ukiwa unajua unachokifanya, ukiwa na malengo, ili siku ya Jumamosi, Ijumaa na Jumamosi tukiwa tunafunga project 100 Days of Transformation, haimaanishi kwamba ndo tunaacha. Tumekamilisha siku, tutasherehekea, tutaendelea, lakini katika mfumo ambao tutakaa chini, tutakubaliana, iwe siku ambayo kila mtu atakimbiza na ataleta matokeo makubwa. Basi ngoja nimkaribishe kiongozi Moleka ili aweze kutueleza Habari za wiki hii, atueleze matangazo yoyote ambayo yapo na ili sasa tuweze tukafunga. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Yes. Asante sana kiongozi Goodluck, nafikiri nitakuwa nasikika vizuri.
Kaka, unasikika vizuri sana.
Okay, yeah, mimi siku ya leo niseme awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi aliyotupa na fursa tulionayo. Binafsi kama ulivyosema, najivunia na namshukuru Mwenyezi Mungu kila kukicha, kwa nini amenichagua mimi kunipa hii fursa. So wajibu ambao mimi niko nao kwake ni kuhakikisha nafanya kazi, kwa sababu nilikuwa namuomba kila siku kwamba Mungu, naomba unichagulie kitu au nipe fursa ambayo leo itaweza kutimiza ndoto zangu. Sasa ninachoshukuru, fursa tayari kashanipa. Kilichobaki, wajibu ambao mimi kila muda ndio unanifanya niamke asubuhi, ndio unanifanya nichelewe kulala, ni kwamba nina wajibu kwa Mwenyezi Mungu wa kufanya kazi. Na wajibu ndio kila siku nazidi kuongezeka. Leo hii naona namna timu inavyozidi kukua, naona watu wanapokuja wana hamu ya mafanikio, hawa watu wananitegemea mimi kuweza kufanikiwa kupitia hii fursa. So ninachoweza kumwambia Mwenyezi Mungu kila siku aendelee kunipa afya iliyo njema, aendelee kuniongoza, lakini pia aendelee kunipa watu wenye hekima, wenye busara, ambao kupitia hao wanaendelea kunivusha na kunipeleka mafanikio ambapo nahitaji kufika. So binafsi niseme nishukuru kwa hilo, lakini niwashukuru viongozi nyie kwa umoja wenu, nikiangalia namna mnavyojitoa kwa ajili yetu, lakini pia niwashukuru viongozi wote ambao wapo wanafanya kazi. Huwezi amini viongozi wa The Champion ni viongozi ambao Mungu sio anasupport. Yaani tunajikuta kila mara tunakuwa na the same character, tunapata watu ambao tunafahamiana, yani tunajikuta wote tuna mioyo ambayo tuna the same attitude. Leo hii hata muda huu sio mrefu tumeachana hapa viongozi Lundo, kina Madam Margaret, kiongozi Pasco, kiongozi Anande, kiongozi Ramadhani, kiongozi Shamili. Yaani wakati tumekaa ni deep, ilikuwa ni kikao deep namna gani tunafika level 12. Na hapo hapo tukaacha tumepeana majukumu, na asubuhi ni kwenda kuangalia majukumu tuliyopewa yameanza kutimia, na tulichokubaliana ni mawasiliano. Kwa hiyo viongozi ambao hamkuweza kuwa na sisi au ambao hamjajua nini tumeamua, sisi tunachohitaji ni mawasiliano. Yaani tunahitaji kila mtu awasiliane na mwingine. Yaani wewe usikae hujawasiliana na mtu yeyote. Na kama unajiona uwasiliane na mtu yeyote kwenye community yetu, maana kama alivyosema kiongozi Goodluck, wewe uko nje ya community, hata mambo yote yatakayokuwa yanahusiana na community wao hayakuhusu. Kwa hiyo sisi tulichoamua ni mawasiliano. Yaani hata ukiamka mpigie huyu, mwambie huyu, yani tuwe connected anytime. Kwa nini? Kwa sababu tunataka tushikane kwa pamoja ili hizi 100 days of transformation wote tufike mapema level 12, lakini iwe ndio mwanzo wa kuanza kuseti mipango. Sababu tunachoona sisi kama alivyosema kiongozi Goodluck, bado hatujaanza chochote. Yaani tukimaliza level 12 hapo sasa ndo tunakaa mezani kuanza kuweka plan. Yaani kama ndo shule ndo tumeanza sasa. Hii ilikuwa ni chekechea, kwamba tumemaliza chekechea, sasa tunaanza darasa la kwanza. Kwa hiyo bado kuna madarasa mengine yatakuwa yanaendelea huko, lakini tunaanza darasa ambalo tayari tuko na pesa mfukoni, tayari tuna kitu cha kujivunia, tuna kitu cha kuonyesha kwa watu. Leo hii tumecheka leo, yani nilikuwa na viongozi hapa, nimewambia ukweli, tumekutana na kundi fulani la traders, wamekaa watu kama 6, wanajaribu wanaambizana tu kwamba hii fursa hii ni kali mara, yani hapa sisi tunafanya fanyaje? Kaambia mnaona wenzetu hawajui cha kufanya, lakini sisi huku tuna fursa ambayo ni direct, tunapata mafanikio. Sababu wenzao wameangalia huku kwenye crypto ziko ready, sijui juzi jana wanahangaika, sisi tunafanyaje? Lakini sisi tuna fursa ambayo ni direct kuzidi fursa zote, kwamba wewe unafanya chochote kile na pesa inaingia. Kwa hiyo ninachoweza kuwashauri viongozi kwamba leo hii kwa yule ambaye ni mgeni, ni sioni haja utake ufahamu mambo mengi, utake ujifunze uelewe mambo mengi, hicho kitu hakipo. Leo hii wewe umejiunga M-Pesa, ulianza kuuliza kwamba nyota 150 leo maana yake ni nini? Ulianza kuuliza kwamba huko Vodacom ile yangu inakaaga wapi? Wewe ulifanya maamuzi ukaamini system ukaanza kuitumia, na leo hii unaitumia vizuri. The same ulivyoamini system kama hiyo, the same amini na hii system yetu. Wewe leo hii unatumia computer, unatumia TV. Ushajiuliza kwamba StarTimes hizi taarifa wanazitoa wapi, si wana connectije? Mbona huwaulizi hivyo vitu? Wewe unanunua simu ya mzi una connect, unaanza kuangalia. The same kama unaofanya huku, fanya huku na pia na huku ndio sehemu sahihi, ndio mafanikio yalipo. Hivi vitu ambavyo ulikuwa ukifanya huko na unaviamini, uvitilie mashaka, vimekupa nini? Lakini huku tunakwambia ni system ambayo iko vizuri. Juzi umeona BOT hao wanaongelea na wao hawajui, wanatamani wajifunze kwetu. Umemwona rais anatilia mkazo, mbona hajatilia mambo mengine ambayo watu wanafanya hizo fursa zingine? Kwa nini? Hii ni issue ambayo ni very hot. Kwa hiyo ninachoweza kushauri mimi, sikubembelezi wala sikuombi, ni kwamba fanya maamuzi. Kama ndio mara ya kwanza umeingia, toka hapa, uliza ni kiasi gani cha kwanza, anza mara moja. Hatukubembelezi wala hatukushauri kwa kushawishi, hapana. Tunakupa ukweli halisi, kwa sababu hii ni mabadiliko ya teknolojia ambayo haiwezi kupingwa na mtu.
Na utajuaje? Ingia ndani ujifunze. Kwa viongozi, mimi niwaambie ukweli, kama upo na ufanyi kazi, maanake wewe utakuja una la kujibu, sio kwa Mwenyezi Mungu peke yako, una la kujibu hata kwa vizazi vya baadaye na watu na jamii. Watakuuliza wewe umejua hii fursa na miaka mingapi? Sema mimi toka mwezi wa ngapi si nijue. Umefanyia nini? Haukufanya chochote. Shida sio mfumo, shida sio watu unaenda kuwaambia, shida ni inakuwa ni mimi mwenyewe. Ndio maana mimi kila siku huwa najichallenge mimi mwenyewe, najua mimi ndo nina shida. Kwa sababu mpaka hapa nilipo ni matatizo yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo viongozi, ninachoweza kuambia mimi nawapenda sana. I love the champion, napenda namna umoja wetu ulivyo, namna tunavyochapa kazi, tunavyopendana, tulivyo na hamu ya mafanikio. Lakini ninachoweza kuambia sisi tumechaguliwa, yani sisi ni wabarikiwa, yani tumeshabarikiwa tayari kupata hii fursa. Kikubwa tuhakikishe tunaitendea kazi. Kwa hiyo kiongozi Goodluck, kwa siku ya leo ya Jumatatu nafikiri kwetu imeanza vizuri. Maana watu wapo ground wanachapa kazi na nafikiri matokeo utayaona, kwa sababu hapa leo hii sisi tumeamua level kubwa kubwa. Jameni, kwa wageni, kama uliambiwa kiasi kidogo, mwambie huyu mtu akufafanulie vizuri. Sisi tunataka tuanze kwa level kubwa. Kama mtu anaweza kuanza level 5, level 7, level 10, anza, sio mpaka uanze kwa hiyo level ya chini chini. Kwa hiyo mimi viongozi nawaambie kwa siku ya leo nimefurahi sana, siku imeenda nzuri. Kwa Dar es Salaam tuko na kamvua mvua kidogo kanatupa nguvu ya kupambana, lakini pia na mikoani niwapongeze wote viongozi wako huko. Kiongozi Benjamin akiwa Morogoro, nimpe pongezi za dhati sana huko Morogoro. Najua baada ya muda kiongozi Gudo kijiandae huko Morogoro kunaenda kuibuka mafuriko makubwa. Kuna timu iko Bariadi huko, kuna timu Ngara, wote wanaenda kufanya kazi, na sasa hivi tunataka tuchochee timu Bukoba. So nafikiri champion tunataka iwe ya kimataifa tena, sio ya Dar es Salaam peke yake. Kwa hiyo viongozi, ninachoweza kuambia kikubwa ambacho mimi nataka tuondoke nacho kutoka hapa, tuwe na mawasiliano kwa sisi viongozi. Wewe mgeni sasa, na wewe tunataka uwe na mawasiliano na sisi. Umetoka hapa kuna vitu hujaelewa, tupigie simu tukufafanulie, sio uende kuuliza mitandaoni au kuuliza watu ambao hawapo, watakupotosha na watakupa taarifa ambazo sio sahihi. Maswali yote utakayojiuliza sisi tulishajiuliza na majibu yake tunayo. Njoo katuulize sisi ambao umetukuta kwenye hii call, muulize huyo mtu aliyekuinvite, atakupa majibu sahihi. Na kwa sisi viongozi wenyewe kwa wenyewe, kama bado una vitu hujavielewa, uliza kwa viongozi, elewa ni kitu gani kinatakiwa kufanyika, omba muongozo wa kuongoze, omba mtu akuelekeze. Kwa hiyo na niwapongeze viongozi wapya ambao tuko nao. Namuona hapa kiongozi Faiza. Kiongozi Faiza, nikusihi endelea kujifunza. Hapo ulipofika ni mahala sahihi, utaelewa kila kitu on the process. Kikubwa wekeza kwenye hamu ya kutaka kujifunza, wekeza kwenye hamu ya kutaka kuomba ushauri kwa viongozi wako na viongozi ambao wanakupenda sana na wako tayari kuweza kufanikiwa na wewe. Kwa hiyo viongozi, niseme kwa siku ya leo mimi nina furaha. Mimi muda wote huwa na furaha. Sijawahi ruhusu nafsi yangu iwe na masikitiko, sijawahi ruhusu nafsi yangu ianze kuwaza. Mimi mtu kutoelewa au kutokuanza haipo ndani ya uwezo wangu. Hiyo ni kazi yake na ni kazi ya Mungu. Mimi ninachoamini nimempa fursa, hajaanza, sio aliyekuwa amechaguliwa, atakuja mwingine. Kwa hiyo mimi mara nyingi mara utaona niko positive, naamini katika mafanikio na naamini kwenye uwezekano. Yaani kama walivyokuwa naamini akina Mandela, na mimi naamini vile vile walivyokuwa naamini akina Nyerere, walivyokuwa naamini akina Steve Jobs, mpaka sasa hivi dunia inawaongelea, akina Mark Zuckerberg, akina Bill Gates, japo wengine walikuwa waamini, lakini wao waliamini wazo lao. That's why na mimi muda wote naamini Forsage na naamini mafanikio makubwa kupitia Forsage. So kiongozi Goodluck, mimi niseme kwa siku ya leo nimefurahi sana na haya mapinduzi ya nne ya viwanda, yani sisi yani huyu Mungu, yani hizo sala mnazoziomba jameni, muamini mmejibiwa. Kama unaamini hujajibiwa, hata ukiendelea kuomba utamsumbua Mwenyezi Mungu na hataachana na wewe, kwa sababu kama ni kukujibu tayari amekujibu. Urahisi hauwezi kuwa rahisi kama unavyofikiri wewe. Hii ni asili inatufundisha ni vitu gani umefanya vikawa virahisi. Kwa mama wako hapa, ulikuwa unaomba upate mtoto, lakini niambie ile hali unapokuwa labor huwa ni rahisi? Huwa sio rahisi ile unapokaribia kumtoa mtoto. Sasa ndio hizi siku zilizobaki za kumaliza 100 days of transformation ni kama tuko labor vile, kwamba lazima tu utajifungua, mtoto atatoka, na hiyo ndio furaha yako utaiona. Lakini kuna kauchungu hapo lazima kapitiwe, kanguvu ambako watu watakwambia push push. Kwa hiyo sasa tunaona kina kiongozi Goodluck, kiongozi Eva na viongozi wengine, hawa ndio manesi wako labor pale wanakwambia push push. Kwa hiyo viongozi, nachoweza kuambia tuendelee kupush, hapa tuko labor. Tukijifungua tu huyu mtoto kila mmoja atakuwa anafurahia kumbeba. Kwa hiyo viongozi, mimi nashukuru sana, niseme nawapenda sana, niwatakie siku njema, asante.
Kiongozi Moleka, nashukuru sana, umeongea mambo ya msingi sana, yametupatia nguvu kama timu kuweza kupiga safari ya nguvu. Na kama ulivyosema, Yaani kazi haijaanza. Sasa hivi tuko tunasuka, yani tuko tunasuka kitu kimoja. Kama hamjatuona, yani siku hizi hamjatusikia sikia sana, hamuonioni tukitumatuma message, yani hatupo tupo. Tuko tunasuka kitu cha kimataifa. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula. Yani tumalize tu. Mi ninachotaka, mi nataka tu nipate tu 12, level zangu 12 nizipate. Yani niwe nazo hivi, yani niwe nyeupe, yani pale nime clear. Basi mimi sasa pale nitasema utajiri umefika. Ila kabla sijafika bado nimependa message ya Regina, amesema yeah, mimi pia nilianza kumiliki simu kabla ya wazazi wangu, lakini nikiwa naitumia kwa kujificha sana nikiogopa kipigo. Lakini leo kila mtu ana simu, tunazidi na tuna uwezo wa kununua. Yes, yani sasa hivi kila mtu ana simu, alikuwa anatumia kwa kujificha. Umeona sasa hivi mabadiliko yalikuwa yanaendelea. Kwa hiyo huo ni mfano mzuri sana ambao umeweza kukamilisha yale tulikuwa tumeongea. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi tunavyoenda kumalizia, ninawaombea baraka za Mwenyezi Mungu. Yaani tunawaamini sana na tunawapenda sana na tunashirikiana sana. Ninawaambia kazi haijaanza. Wewe endelea kupasha, endelea kupasha misuli. Kazi itapigwa, hamtakaa mlale tena baada ya Project 100 Days of Transformation. Hamtakaa mlale kwa sababu yajayo yanafurahisha. Nilikuwa George aliniomba leo aweze kuingia hapa kusalimia, lakini kwa bahati mbaya ameshindwa kuja. Lakini na yupo! George, I have seen you my brother. George, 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 I said yani mute. Nilikuwa niko naangalia. George, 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 George. Kaka, hebu toa salamu hapa kwa ndugu zetu hapa akina Moleka.
Naam, kiongozi. Nashukuru sana kwa kweli, niko mubashara kabisa kwenye hii Zoom na ninajaribu kupata dondoo mbili tatu kutoka kwa The Champions. Kwa kweli The Champions, mimi nafurahi sana kwa uwepo wenu na kwa kweli kazi mnafanya tunaona. Lakini kama Goodluck alivyosema, sisi wote ni community moja. The Champions tu ni kama ka category fulani hivi ka ufanyaji wa kazi, lakini all in all sisi wote ni community moja kwa sababu tupo chini ya mwamvuli mmoja. Kwa hivyo nafurahi sana kuona uwepo wenu hapa, lakini sisi wote kwa kweli tunapiga kazi na tujitahidi tu kukaza hapa tumalize, kwa sababu tunaenda kupindua meza. Kwa naongea na Goodluck leo nikamwambia kwa kweli tunachoenda kufanya sasa hivi ni kupindua meza, yaani hii phase 2 baada ya kuwa tumemaliza level 12 ni kufa na kupona. Tuhakikishe tumeaga familia, tuhakikishe tumejifunga mikanda, kwa sababu 100 days zijazo ni za kuhakikisha kwamba tunapindua meza, yani tunapiga kile kitu ambacho ungefanya kwa miaka 5 tunakipiga ndani ya siku 90, inakuwa game over. Alafu sasa mikakati mingine tutapeana nini kifanyike, nini tufanye. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri, kila kitu tumekipanga. Muwe na amani, viongozi wote mjiorganize, kwa sababu yajayo yanafurahisha sana. Nashukuru kiongozi Goodluck, naomba nisiongee sana manake mimi ni mvamizi tu kwenye hii call.
Kaka George, kwa kweli nashukuru sana sana kwa upendo wako, lakini huwa napenda chachu yako sana we na Moleka. Natumai siku mkionana mtakuwa na furaha, lakini nataka muonanie Dubai, hiyo itakuwa bomba sana. Ila najua nikija tutaonana wote na kina Moleka ili tuweze tukapanga shambulizi moja kubwa sana pale Mlimani City. Kwa hiyo George, asante sana. Umesema kwamba watu waanze kujiandaa, hakuna kulala. Project inayokuja ni Project Become Millionaire. Project Become Millionaire sio ya kucheza cheza, na ndio maana tunabidi tuchuje watu ambao wamequalify. Basi ndugu zangu, asanteni sana, tunawapenda sana na Mungu awabariki sana. Naona Eva anaandika message pale, happy to see you kiongozi George. Asante sana kwa maneno ya nguvu sana kwa kweli jamani, asanteni sana na Moleka, na Kifaru anasema Mungu keshajibu, imebaki sehemu yangu mimi kufanya kazi. Basi ndugu zangu, twendeni tukiwa na nguvu. Madini nimeshawapa siku ya leo, video mtaipata baadaye usiku tu wa manane hapo, ipateni, ipitieni tena sana, ili hii video iangalieni sana, kwa sababu inakupa njia rahisi ya kuongea na watu wenye akili kubwa, watu wenye akili kubwa, watu wenye wa chini chini au unaweza ukawaambia, lakini video ya leo inakupa uwezo wa kuongea na watu wenye akili kubwa, na tukiwavuta watu wenye akili kubwa tukapatana nao itakuwa ni jambo zuri sana. Asanteni sana, bye bye, bye bye, bye bye.